Wachezaji wa klabu ya soka Yanga mazoezi yao yanaendelea kule nchini MOROCO kwenye moja ya kambi maarufu kabisa kule katika mji wa Casablanca bwana. Sasa nikwambie kwamba baada ya kutambulishwa ama baada ya kumalizana pia na taratibu zote ndani ya klabu hiyo, hatimaye mchezaji mwenye misuli mikubwa, mchezaji fundi tunaambiwa kabisa katika eneo la ukabaji, leo hii pia amepiga picha rasmi kabisa na Feisal Mtoto, na picha yake pia amepiga pia na wachezaji wengine, lakini picha ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii wa klabu ya soka ya Yanga hii inaashiria kabisa ni tabasamu kubwa, tabasamu ambalo linadhihirisha makubwa kabisa ambayo yapo ndani ya mioyo ya hawa wachezaji. Namzungumzia Feisal Salum pamoja na Khalid Aucho, mwenyewe wanamuita fundi kabisa, midfielder bora kabisa kutoka katika taifa la Uganda bwana. Sawa eh? Sasa wenyewe mpiga picha na mwalimu hajamchelewesha kabisa. Baada ya kutimba pale moja kwa moja akavaa uzi wa Yanga na wameshaanza mazoezi makali sana kwa ajili ya kujiweka fiti. Jamaa ana mwili mkubwa, lakini zaidi sana pia alitafuta pumzi akiwa na wanandinga wengine pia. Hebu fikiria combination baina ya Fei pamoja na huyu jamaa, namzungumzia Khalid Aucho katika dimba pale kwa Mkapa, itakuwaje? Hebu fikiria siku kilele cha mwananchi. Basi sawa, sasa hivi mwalimu anatafuta kupata muunganiko mzuri baina ya viungo pamoja na walinzi na hata washambuliaji, ili basi mambo yawe mazuri sana kwa upande wake, kwa sababu alipewa timu mwishoni mwa ligi iliyomalizika 21-22. Itakuwaje kwa msimu unaokuja 21-22? Kwa sababu 20 20 20 nani 2021 mambo yalikuwa makubwa, lakini msimu huu pia itakuwaje? Sasa kiungo huyu ametua bwana, na tayari ameshaanza tizi kubwa kabisa, wakifukuza upepo, wakifanya hiki na kile, yote pia kupata muunganiko mzuri sana. Kikosi cha Nasreddine Nabi kinaendelea kikiwa kimesheheni pia nyota kadhaa wa kigeni, asilimia kubwa Wakongomani wakiwa pale. Sasa tunafikiria kwamba nafasi ya viungo wazawa itakuwa vipi? Ambacho kitabaki hapa basi ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini Khalid Aucho mwenyewe umri wake bado ni kijana miaka 27, ana makubwa sana. Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ana tabia zote muhimu sana kama mchezaji, maanake anaweza kafanya mambo makubwa kabisa zaidi. Itakuwaje sana maana tumekupa hiyo kabisa kutoka hapa HTM TV, cha msingi na cha maana. Pia endelea kuwa na sisi muda wote, tunakuwa habari nyingine pia kabisa. Jeramba kali la mastaa wa klabu ya soka Yanga, wakati pia tukizungumza kwamba Yanga watafanya makubwa, kwa sababu tunaamini kikosi chao, kwa mujibu wao wanasema kwamba kuna kitu ambacho wanakitengeneza.